Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Desemba 15 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema bila usiri uaminifu hakuna kwenye ndoa. Hilo ni gazeti la Mwananchi linaanza na habari inasema bila usiri hakuna uaminifu kwenye ndoa. Na ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kubwa inayosema sura mbili mkesha wa Mwamposa Dar es Salaam. Sura mbili mkesha wa Mwamposa Dar es Salaam. Mamia ya watu wafurika Dar es Salaam. Ni nani huyo? Ni Mwamposa the Bulldozer. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na siri serikali ya mwaga ajira kwa walimu angalizo likitolewa. Serikali ya mwaga ajira kwa walimu angalizo likitolewa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Kamati kuu ya moto kupanga mkutano wa uchaguzi Chadema. Ni mnyukano mkali kati ya Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Nafasi ya mwenyekiti ndiyo nafasi ambayo ina gombaniwa sana. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Lina habari kubwa inayosema dira ya maendeleo yaweka kipaumbele katiba mpya imara. Dira ya maendeleo yaweka kipaumbele katiba mpya imara. Madini ya vito kuuzwa kidigitali kuongeza uwazi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Nipashe na lenyewe bado linaelezea ndoa. Anasema hiki ndicho kiini cha tatizo la ndoa nyingi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kurasa wa mbele. Na habari kubwa ni ripoti maalum ndani ya gazeti la Nipashe kama kawaida. Imeleta habari kubwa inayosema wenye uvimbe kwenye uzazi wasimulia mateso wanayopata. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Wenye uvimbe kwenye uzazi wasimulia mateso wanayoyapata. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwa simulizi zaidi. Na siri ya Wachaga kurudi kwao mwisho wa mwaka, yani kwa ndani ya gazeti lako la Nipashe iliyoada kila mwaka wa Wachaga kurudi nyumbani kwao kusherekea mwaka mpya pamoja na Christmas. Sasa siri ya Wachaga kurudi nyumbani kwao imeanikwa ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za ndani. Na bei ya vyakula hazishikiki kila mahali, sababu ni hizi. Bei ya vyakula hazishikiki kila mahali, sababu ni hizi. Hilo ni gazeti pia la Nipashe, bado inaendelea kuwa na habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye gazeti la Habari Leo. Gwiji la habari linaanza na habari Jumapili ya leo, sikukuu zaisha bei za paisha bei ya nyama. Sikukuu za paisha bei ya nyama. Lakini Tantalizer Tanzania ya tinga India, hiyo ndio nini? Ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Na habari kubwa ni ilani zibebe dira 2050. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo, nasema ilani zibebe dira ya maendeleo 2050, wanasiasa waahidi kutekeleza, wataka sheria kali ya rushwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Serikali yawapa furaha wawekezaji. Ni furaha ipi? Kuna nini ndani ya serikali? Gazeti lako la Habari Leo linasema serikali yawapa furaha wawekezaji. Na matumizi ya gesi ya kupikia ya paa. Matumizi ya gesi ya kupikia ya paa, huku tukielekea kwenye nishati safi ya kupikia, lakini matumizi ya gesi ya paa. Madini yaingiza bilioni 436 kwa miezi mitano. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Madini yaingiza bilioni 436 ndani ya miezi mitano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Habari Leo. Na tukiangazia Zanzibar Leo na lenyewe kuna nini kwa Jumapili ya leo? Linaanza na Hemedi Muhali unarejesha nyuma vita dhidi ya udhalilishaji. Muhali unarejesha nyuma vita dhidi ya udhalilishaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na Dr. Mwinyi azindua bodi mpya ya BMF. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, azindua bodi mpya ya BMF na aiagiza isimamie utekelezaji wa dira ya 2020 2050. Serikali wadau kufufua zao la nazi. Serikali na wadau nchini kufufua zao la nazi. Maofisa wanunuzi walalamikia changamoto mfumo wa manunuzi. Mfumo wa manunuzi, maafisa wanunuzi walalamikia changamoto kwenye mfumo huo wa manunuzi. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mzalendo na lenyewe Jumapili ya leo kuna nini?
Linaanza na habari kubwa inayosema mguu wa Rais Samia ndani ya viatu vya watangulizi miaka 63 ya uhuru. Mguu wa Rais Samia ndani ya viatu vya watangulizi wa miaka 63 ya uhuru. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mzalendo ukurasa wa juu. Na kuna habari inayosema Waziri Mkuu azidi kuahidi mazingira rafiki ya uwekezaji. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim azidi kuahidi mazingira mazuri kwa wawekezaji. Na kauli ya Majaliwa faraja kwa walimu ni kauli gani? Basi kwenye gazeti la Mzalendo utajipatia habari kwa kina. Ila kutangaza dhamira ya serikali kuendelea kutatua changamoto zao, wasema inawachochea kuongeza kasi ya uwajibikaji kufikia malengo. Hao ni walimu wakumbukwa na waziri mkuu. Na Moi wakuu vichwa kupunguza msongamano. Hiyo ni hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha upasuaji Moi kupunguza msongamano, wakuu wapasua vichwa. Na TMA yatoa mwelekeo kuhusu mvua za msimu. Hao ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yatoa mwelekeo kuhusu mvua za msimu. Na vitu kuangalia kipindi cha sikukuu. Hivi ni vitu vya kuangalia kipindi cha sikukuu. Hiyo ni habari pia inaelezea kwenye Mzalendo, gazeti lako la asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari kubwa inasema Mongella kushangilia basi sasa tutawatumikia wananchi. Huyo ni Mongella asema kushangilia basi sasa tutawatumikia wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini sasa tunaangazia gazeti lako la Nuru sauti ya Waislamu, na lenyewe asubuhi ya leo lina habari gani? Lenye lina habari kubwa inasema Profesa Asadi, nguvu bado inahitajika, ni katika ujenzi wa hospitali ya Kiislamu Tanga. Huyo ni Profesa Asadi atoa neno na kusema nguvu inahitajika kwenye ujenzi wa hospitali ya Kiislamu Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la An-Nuru sauti ya Waislamu kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na habari kubwa kwenye kurasa za nyuma kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, lenye habari kubwa inayosema Dube aibeba Yanga Kongo, ni baada ya kupiga bao la jioni kusawazishia la nusuru kichapo cha goli 3. Lakini huyo ni Dube aibeba Yanga Kongo. Hilo ni gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo. Lakini Simba ya tamba itakufa, wapinzani wake watakufa kwa Mkapa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, lenyewe lina habari inayosema jishikilie, hii ni Sunday Special. Hao ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, wasema jishikilie, hii ni Sunday Special. Lakini Yanga ina dakika 270 tu, Dube jokoa jioni ikipata sare, Brazili apitisha usajili wa Mwenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako pia la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini Man City na Man United, Man City na Man United ngoja tuone. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Majeraha kumng'oa Joshua Mutale. Majeraha kumng'oa Joshua Mutale, hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga kimataifa, vita bado mbichi, Simba karata muhimu. Lakini Serengeti Boys kuivaa Uganda CECAFA leo. Na kocha Tausi wa Azam FC akiri kuzidiwa na Tabora baada ya kulambishwa asali kwa goli 2. Huyo ni kocha Tausi, kocha wa Azam FC. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Yanga yavuna sare kwa TP Mazembe nyumbani, Tabia atoa ofa kwa wapigaji muziki kumbi za starehe. Na Simba dimbani leo dhidi ya AC Sufficient. Na CFF ya shauri kuchota ujuzi wa wakongwe wa soka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Mzalendo linaandika Simba kazi ipo leo, Yanga haiishi mpaka iishe. Hiyo ni habari kubwa inatamba kwenye gazeti lako la Mzalendo baada ya Yanga kuchomoa dakika za jioni. Ni mwingine asiyefunga ni Prince Dube Mpumelelo kuchomoa goli la jioni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mzalendo kwa asubuhi ya leo. Na gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.